Nataka Mungu wa namna gani? Kama Mungu anayetoa uvimbe yuko hapa. Kwa hiyo mama, hakuna uvimbe tena.
Hakuna, hakuna.
Eh? Na umekuwa na uvimbe kwa muda gani?
Miaka mingi sana nimeenda kwa daktari, nikifika kwa daktari naambiwa leo ni operation, nikifika naambiwa sio operation, ni figo, lakini bado naona maumivu ni hivyo hivyo.
Eh?
Lakini nilipokuja tu hapa siku mbili, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, sina uvimbe tena.
Au labda mama unasema uongo?
Hamna, siwezi kusema uongo. Mbona tangia jana ninalala na ninalalia, nilikuwa siwezi kulala, siwezi kulalia hivi, hata kuinama pale kwa muhindi ninapofanyia kazi. Kwa kweli kuinama hivi ni ngumu kwangu, nilikuwa napata matatizo. Hata wenzangu wanasema labda uachishwe kazi kwa ajili huwezi hata kuinama, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Nilipokuja tu hapa ndio nikaweza kuinama. Uvimbe pia nimekuja siku mbili tu kuombewa na pasta, ndio uvimbe wote ukapungua. Na nimetembea hospitali, nimetembea
Sasa hapo umetembea hospitali Tanzania.
Tanzania nimetembea, Kenya pia nimekuja hospitali, kila daktari anaenda, bosi wangu pia amenipeleka, lakini naona tu ni uvimbe uko hivyo hivyo. Lakini rafiki yangu Rozi pale akaniambia kuna pasta amekuja kutoka Tanzania, hebu twende ukajaribu. Nilipokuja tu hapa siku mbili, nimekuja tu nikujaribu, ndio siku hiyo nimezunguka nimezunguka mpaka yani nimemaliza pesa.
Ulikuja kujaribu. Kwa sababu umeshazunguka huko na kusimshangilie Bwana.
Hata hapa nilipo sina pesa, lakini Mwenyezi Mungu atampa pasta ule bila, yani nimeshukuru. Hiyo zawadi ambayo namtafutia pasta, sijui kwa roho yangu nitaitoa wapi kwanza.
Naomba kwanza, unajua mimi leo sitaki kupewa zawadi. Unajua watu wananitumia sana. Pastor, watu wananitumia sana. Unajua ukishakuwa mchungaji mpole, umenielewa mpaka pale? Yaani utatumiwa wewe. Maana ingekuwa wachungaji wengine hapa bila 20,000, 30,000 hauchomoki. Umenielewa mpaka pale? Maana hata kufanyia ile operation, umenielewa? Ni hela, sawa? Lakini sababu naona Pastor Fungo ni mpole, ni nini ni nini, ni kawaida tu. Lakini wengine kwenda kuombea vitu kama hivi ni hela ya kutosha. Na miujiza, kwa mfano nimeponya mtu mwenye kansa nikiwa pale Voi. Nimeponya mtu alikuwa na amepata shida ya nini? Ameponywa yani kichwa chake, ubongo. Anazimia akiwa anaendesha gari, anadondoka chini, hawezi, amepona. Lakini wale watu wote hawajatoa hata shilingi 100. Wakati hospitalini kansa, huyo mwenye kansa alikuwa anatoka damu, alikuja kanisani anatoka damu na usaha, damu na usaha. Na hata nani hiyo clip ninayo kwenye nani, kwenye redio, kwenye nani, kwenye nani hapa. Huyu amekuja na kwambia ameenda kwa madaktari, amefanywa operation na wakati amekwenda kwa wachungaji na kuambiwa hata sadaka ameshaambiwa atoe. Lakini hapa kwa Pastor Fungo sasa anasema hana cha kutoa, ila kile ambacho Mungu anamtafutia ndio hicho cha Mungu atampa, si ndio? Ambacho mimi sikudai hela, maana sidaigi hela.
Pasta namtafutia.
Kwanza turudi kwanza kwenye uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu bonyeza. Bonyeza kabisa. Hakuna kabisa uvimbe.
Sioni, sioni.
Eh? Hebu tafuta. Tafuta, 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 tafuta. Hivi kuna microphone nyingine. Wewe na wewe, si unyanyuke wewe kama mtu uliokoka. Njoo na nani na nani. Tafuta kabisa. Tafuta microphone nyingine. Tafuta, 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 tafuta. Tafuta, tafuta mpaka nani na tafuta. Unaona uvimbe?
Hakuna, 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 hakuna.
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Sioni.
Haleluya. Kwani wewe ni muumini wa hili kanisa? Unasali hapa?
Sisali hapa.
Ni Muislamu.
Mimi ni Muislamu.
Oh, haleluya. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Wewe njoo. Wewe huyo huyo. Ndio simama. Nampenda sana yule mtu maana yeye akiukosa huu uvimbe kweli haupo. Njoo. Hebu bonyeza, tafuta uvimbe kwenye hilo kitu. Kwa hiyo pale.
Alisomea mambo ya nursing hapa. Rose, umesomea mambo ya nursing? Eh? Eh? Njoo kwanza dada, usiondoke. Vipi? Tafuta uvimbe. Bonyeza bonyeza.
Nibonyeze basi.
Bonyeza. Na Rose njoo. Unaona uvimbe wote? Eh?
Hakuna.
Unajua mimi nakuamini katika wote, unaweza ukasema ukweli. Hebu bonyeza kwa mara nyingine. Tafuta.
Hana uvimbe wowote kabisa.
Kabisa. Rose njoo tafuta uvimbe. Eh?
Tumbo ilikuwa limejaa.
Tumbo lilikuwa limejaa. Kwa hiyo uvimbe ulikuwa sio wa kutafuta.
Ilikuwa si wa kutafuta.
Eh?
Ulikuwa sio kutafuta.
Eh.
Yaani hata kufunga leso hivi ilikuwa kama vile nikifunga saa nyingine kama vile nina mimba.
Eh.
Kwa sisi tunakula sote, kila kitu tunafanya wote. Kulala ilikuwa ni shida.
Eh?
Kulala pia ilikuwa ni shida.
Kulala nilikuwa nalala hivi chali.
Alikuwa analala mgongo peke yake.
Lala hapo